Njaa imenirauka bwana sasa. Lakini niko na idea. Kwa hii nyumba niliona wako pale na thermos. Wako na thermos na wakaweka hapo sukari. Mimi nilikuwa nimejihami na silaha yangu butu ya mugate kwa bag. Lakini kabla tufike huko wako, niko na swali, niko na kiulizo. Kasi ya hii, cha kwanza ni kasi ya hii kwa hii nini inakuanga gani? Yaani we uko tu hapa, huwezi hata inua burungete, wamefunya funya huku na huku. Lakini bwana, naona kama naweza jisumu, unaniona? Habari yenu huko? Hiyo sasa ndio kujisumu. Swimming. Nang, nang. Sasa naona pale ndio hiyo bagi yangu hapo, alafu mgati yangu ndio hiyo. Mimi na chakula chanda na pete, mgate ndio hiyo, alafu kuna binika ya chai hapo, alafu kuna kikombe hapo. Ai, bosi aseme tu tukae huku karibu wiki moja. Tukikaa huku sasa. Sasa kitu ingine sijaonyesha ndio hii. Hii nyumba iko na vitanda mbili. Sasa mimi, kitanda ingine hii. Hii. Aya. Sasa kazi yangu ni nalala hapa nikichoka, naenda huko. Nalala hapa nikichoka, naenda huko. Nikilala huko nichoke, narudi huko. Unaweza toa wapi mdosi kama huyo? Eh? Naona neti. Neti ni kubwa. Na hii neti inaenda round mpaka huko. Mdosi amefanya bwana. Nakaa kama mtoto wa tajiri. Mdosi amefanya nakaa mtoto wa tajiri. Nimesahau mimi ndio nafaa nipeleke huu tajiri kwetu. Alafu kuna hapo pia kitu ya kupangusa maji kwa mwili ukishaoga. Inaitwa taulo. Alafu mtu anatoka from nowhere anasema eti, "Oh, unasifu Obinna sana." Bwana, wacha mimi nisifu. Unajua kutoka kwa street mpaka kulala kwa White House hivi. Maisha London. Maisha London, maisha sava. Ndio DappaMan, siri ni gani? Siri ni Mungu, bidii na heshima. Siri ni Mungu, bidii na heshima. Heshimu mdosi wako, heshimu huyo mtu. Cha kwanza niwapeleke house tour. Unajua nililala kaa nimewachilia mlango.
Sasa mavo inatoka tu nje, mavo inaingia kwa nyumba, niwapeleke. Sasa ndio naamuka guys. So guys, ndio naamuka. Acha niwapeleke kwa house tour. Ndio naamuka mahali nilipelekwa kulala, mahali mdosi alinileta kulala. Ni very cool and amazing. Mdosi anafanya naonekana mtoto wa tajiri. Nimesahau mimi ndio nafaa nipeleke hiyo utajiri nyumbani. Jambo eh? Ona ule jamaa. Unasemaje? Eh. Unisalimie Obinna. Aya, sawa. Sasa ule jamaa. Eh, ni mimi. Eh, asante sana. Eh. Utamuona tuko area. Eh. Eh. Asante, nitakushtua. Aya. So huyo jamaa ni jirani. Yaani nimeletwa kulala kwa mazingira ingine very cool. Eh. Very sexy sexy. Very delicious. Very demure. Mdosi anafanya naonekana mtoto wa kitajiri. Eh. Na kumbe mi ndio nafaa nipeleke huu utajiri nyumbani. Acha niwaonyeshe environment ya huku. Nasikia fresh. Acha niwaonyeshe sawa. Haya, sasa. Sasa unaona ule jamaa? Ndio jamaa alikuwa ananisalimia akisema nisalimie bosi. Naona. Unaona environment, ona mazingara. Naona huku mazingara. Naona mazingara ni mazuri huku. Naona. Huku mazingara ni ya kupungapunga unyunyu, kupiga barizi. Huku kuna mambo mingi. So, unaona ndio hizi. Naona. Hizi ni ndizi. Alafu hizi ni avocado. Naona. Alafu zile pale ni mahindi. Alafu ndo hizo miti hapo. Eh bana. Yaani unalala ukisikia sawa? Yeah. Haya, so cha turudi saa huku. Lakini na glow bwana. Tuache kudanganyana. Tuache tu kudanganyana bila wivu, bila chuki na glow. Siri ni Mungu, bidii na heshima. Alafu tuache wivu. Unajua tukiwacha tu wivu tu, kuonea watu wivu eti oh sijui fulani, ukiwacha tu hiyo utagulo mpaka hata utashangaa. Sometimes ukianzanga kuonea mwenzako wivu, hiyo wivu inafanyanga unaparara, unaparara, unaparara. Masenyo ungeweka effort ya kutafuta mafuta kupaka kwa mwili. Sasa hiyo masaa ndio yenye umeweka effort kusengenya watu.
Masaa yenye yani ungeweka tu effort ya kuwork hard kwa maisha. Sasa hiyo masaa ndio wewe umeweka effort kusengenya DapperMan. Na DapperMan mwenyewe mwenye unasengenya hana na wewe ubaya, hana na wewe chuki, yeye anaendelea kuhustle. Ile masaa yenye ungekuwa unatafutia maisha yako riziki, sasa hiyo masaa ndio yenye umeenda umeweka kikao ya watu wawili watatu, unawadanganya ati sasa mnapeana advice sijui nini. Hiyo masaa ungekuwa umefanya kitu ya maana kwa maisha. Lakini hiyo masaa sasa ndio yenye wewe ka kikao bwana, oh DapperMan sijui oh. Nilisikia mwingine baada ya mi kuhama akasema nimepata mumama. Bwana, hawa mama wasaidiangi. Niko na marafiki wenye wako na hawa mama wanalia shida usiku na mchana, wanalia shida tupu. So hawa watu wenye wako na mentality eti oh, ukiona mtu ameanza amepiga hatua moja mbele unasema amewekwa na mama, hiyo mentality toa kwa akili yako kabisa. We jitume, amka asubuhi, omba Mungu, ambia Mungu, leo ni siku ingine njema yenye nimeamka, na kushukuru kwa kunipatia uhai, na kushukuru kwa kunipatia neema, na kushukuru kwa kunipatia pumzi. Ukishapiga hivyo magoti unasema amina. Ukishamaliza sasa toka. Toka we tembea tu, ujuangi utapata wapi kibarua. Utapata kibarua huku, unapata umepiga kibarua yako moja safi sana. Na Mungu anafanya tu mambo yake. Kwa hiyo kibarua unapata umefanikiwa tu. Pata tu ujuangi siku yako. Wewe ujuangi siku yako. Siku mia siku nilitoka kuenda kutembea na diaper CBD. Sikukuwa najua siku yangu itakuwa hiyo. Kaenda nikafanya mambo yangu CBD. Mwenyezi Mungu akapitia mdosi. Akamwambia bwana, sikilia hii jamaa. Ndio hivyo. Pia mimi nikatia bidii na bado natia bidii. Sawa sawa. Na mimi naisingi pia kuambia usiwahi fika. Usiwahi fika. Usiwahi fika. Siku tu utajiona tu utaanza kujiona umefika hivi. Hiyo ndio siku yenye utaanza kuhesabu your downfall. Eti, manze mimi sasa mimi najiona star. Kuna vitu zenye nilifanyanga siwezi fanya buda. Hizo vitu unaona huwezi fanya ndio zilifanya hao watu wakakujua, ndio zilifanya hao mafans wakakujua wakakupenda. So imefika time unaona huwezi zifanya na wao wanataka sasa uendelee kuzifanya. He. Unaona hiyo tu time yenye unaona sasa unaanza kujiona, like sasa mimi sasa nianze kujiona ati oh, siwezi kula kula afua buda, mimi ndakula mimi ndakula ati sasa siwezi pea mdozi wangu heshima, sasa najiona star sasa siwezi, bosi akiongea simsikilizi, nitakuwa niko na akili fupi.
Wacha hata ndogo, akili fupi. Akili fupi. Anyway, ilikuwa niwapatie view ya mali nimeletwa kupumzisha akili after event. So tumekuwa Bondo. So sijui mnaona sasa, vitanda ziko kwa nyumba mbili, vitanda ni mbili, ni mbili. Naona hii kitanda ile na ile ni mbili, kuna nafasi hapa katikati. Wapendwa, kazi yangu ilikuwa kulala kwa hii, nikichoka na kuja kwa hii, nalala kwa hii, nikichoka na kuja kwa hii. Naona na ni kitanda bwana. Ni kitanda, kitanda. Alafu hapa sasa ni pa kuosha uso, alafu hapa ni kwa kio, sijui mnaniona kwa kio, mnaniangalia kwa kio kio. Nishaanza. Hapa ni bafu bwana, na choo kubwa. Hapo unafinya finya hivi hapa, finya finya, washa mataa. Hapa sasa ni pa kuwasha mataa. Yep. Sasa kuna hapa sasa kuna nini? Ile ndio binika yenye nilikuwa nawaambia ndo. Alafu mimi kama kawaida na mambo yangu hapa isikosangi. Hiyo siwezi kosa, hata na dawa siwezi kosa, siwezi kosa chakula bwana. Sasa mimi natembeanga na vitu zangu in 9 pm marasi in Vaseline, hii ni lotion, spray ya nywele, mafuta ya nywele. Alafu sasa mkoba wangu huu hapa, so I think sasa mdosi ameshaamuka. Sasa nafaa nijipange mbio mbio. Nje mkate yangu vizuri, nianze kujipanga sasa, niende nioge, ningoje tu mdosi atwange rununu. Ndrrr, ndrrr, Dapper, twende. Yep. Lakini Bondo kulikuwa kusuri sana. Bondo, ai bwana, event ya Bondo. Angalia vifungu yangu ya nyumba kwanza iko. Haya, sasa kijana anza kupaka, anza kupaka. Kijana anza kupaka. Ya. Kijana anza kupaka. Kijana anza kupaka. Sasa ningoje tu. Simu ya kuto Ya kuget out. Hii ni ya mwisho, hii ni ya mwisho. Acha nivae hii parachuti yangu. Parachuti. Na mwenye aliekea nguo yangu jina parachuti. Tusiwahi kutana. Naita hii nguo parachuti. Sio parachuti. Nivae na hii white. Hapana. White imekuwa kwa club jana. Yep. Na nivae na hii bas. Goodbye. Subscribe, like, share and comment. Wacha niingie bafu ni refresh, nasikia mdozi ndoi. Ameshaamka. Sesha. Shamka. Subscribe, like, share and comment. Goodbye. I love you guys. Mwah, mwah, mwah. Keep on supporting me. Nawapenda sana watu wangu. So guys, yako ka heavy breakfast. Ndizi, ndizi,
Like a just what's this?
mayai.
Yogurt.
Hii ni maragwe. Maragwe. Maragwe na mayai. Ah, unajua sasa. Naulizaje? Hii ndio breakfast.
Ndio breko.
Hii.
Ni breko wewe.
Ah, ah.
Nataka ugali asubuhi.
Sasa si ikuwe white alafu ikuwe white coffee.
Eh.
Nakuletea hiyo hapo nini, alafu nikupe na
Haya.
Hii sasa
Eh, hii ni breko. Huku wajua hoteli bigi wasee wanapigaga hivi.
Cheki, hii ni starter.
Ah, wewe amezoea ugali asubuhi.
Hii ni starter.
So Munez ameshanipigia simu, sasa twende, sasa twende. Munene ashapiga simu, Munene ashapiga simu, sasa ni kuteremka, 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 kuteremka. Sasa ni kwenda Nairobi, yuna nakupea, ndio nanipea, hakuna fea, sote tuna share, ogopa sana. Goodbye. Saizi wanachanga ama unatamka na guys, hii fungua na changa hapa ama unatamka. Milango yangu sijui kuzifunga mimi. Nai mimi ndio huyo. Twende sasa Nairobi, twende Nairobi, twende Nairobi. Ah, naona hizi nini zimefunguka, sinaona hizi manyumba zimefunguka.
Zinafaa zibaki kazi zimejifungua. Chia. Hivyo. Haya, sasa tuendeko, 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 tuteremkeko stairs, tuteremkeko stairs. Sasa tunaendako nyumbani, kwendako nyumbani. Naambia mdosi alinipeleka kwa hiyo rumu peke yangu. Nesa dani nilikuwa nadanganya. Sasa nateremka peke yangu. Ni aje? Kofiti. Ana ndio mnyama chikire. Ah, nimewatangulia tena kufika. Na mnyama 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 Lexus, Lexus mnyama imetungoja hapa bwana. Sasa tunakaa kwa hii mpaka Nairobi. Pu, pu, pu. Naona gurudumu, naona gurudumu ya gari, gurudumu. Sawa sawa, watu wangu, hapa tuko sawa. Ah. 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 Subscribe, share, like and comment. Tukutane Nairobi sasa.